Oh my goodness guys, until today kuna wanawake wenye wanaenda wakitombesha wanaume bila mpango na vyenye nowadays, yani njia za protection zimekuwa mingi guys. This is a very very sad story. Yani imagine mtu anaenda anapanulia mwanaume miguu, anampanulia miguu vizuri tena sana without protection. Kuna condom, hmm? Kuna madawa like hizi dawa si huwa zinapeanwa bure kwa hospitali za serikali, eh? Hizi madawa za kupanga uzazi huwa zinapeanwa bure, lakini mwanamke anaenda anapanulia mwanaume mguu bila kujijua, bila kujielewa, bila kufanya mahesabu. Yaani anabeba mimba guys, hata siheli guys, kuna madawa mingi sana. Kama umebeba mimba na iko na mwezi mmoja, if you feel saizi okay, hiyo ni mimba imeingia and you feel huwezi beba, my friend, kunywa eka zile dawa huwa zinaekwa hiyo mimba itoke ikiwa dogo, lakini usikubali ati mtoto amefika 9 good months, 9 good months my friend, ati ndio unazaa vizuri tena sana, alafu unaenda unarusha kwa choo mtoto akiwa hai, unamrusha kwa choo. Guys, hiyo kitu imeniumiza sana. So there is this trending video ya mtoto akitolewa kwa choo, na kuna msichana alikuwa ameenda kwa choo akasikia katoto kanalia. Actually alisikia ni kama ni paka. Venye alisikia kama ni paka, akaenda akatoka, ikabidi atoke juu kama umesikia kuna kitu inalia huko ndani huwezi endelea na zile ni zile choo za ushago ama zile za nini zinaitwa pit latrine. Anasikia kuna kitu inalia huko ndani, so akatoka nje, akafungua mlango akatoka juu ya ile uoga. So venye alitoka akasikia ai, hiyo ni kama mtoto, so akaita majirani. Venye majirani wamekuja wakasema that must be a baby. Sasa ni kutafuta njia za kutomboa shimo, nitawekea hapa muone, ndio wamfikie ule mtoto. Yani guys, yani nimeona vyenye hiyo choo iko cemented huku juu, imebidi watoboe yani shimo side ndio waweze kuingia. Imagine mtu mwenye amefika pale chini amepata mtoto yani amefunikwa na mafi mpaka hapa, kinyesi, yani kinyesi imefika hapa, lakini kuna wale wadudu walikuwa wameingia mpaka kwa mdomo. Mtoto wako mama, mtoto wako, mtoto wako, yani umezaa, umemzaa ukamtupa akiwa hai, mtoto anaingia kwa choo, yani zile wale wadudu wanaingia kwa mdomo, wanaingia kwa mapua, yani mtoto ametolewa pale, mtoto yuko hai. Lakini by the way, hiyo ni unyama, hiyo ni unyama. Mwenye alikuzalisha ukienda kumfungulia miguu, my friend. Saizi by the way, wasichana wakuwe na akili. Ukienda kufungulia mtu miguu, kuwa uko na uwezo wa kununua P2. Mm. Kuwa uko na uwezo wa kununua P2, na kama si P2, enda utafute condom, my friend. Huyo mwanaume amwage hizo takataka zake hapo. Akishamwaga hizo takataka zake hapo, hizo enda rusha kwa choo. My friend, hakuna mtu atakuuliza. Mm. Hakuna kitu ataku. And I love wale watu wa ile kijiji. Wamesema mtu yeyote alikuwa na mimba kwa hiyo kijiji anaenda kuangaliwa. Kama ni wewe ujue ulikuwa na mimba na watu wakuja wapate hiyo mimba haiko tena, my friend, wamesema ule mtu na pia na yeye atakapitia, atatandikwa kama amezaa. Mm. And that should happen because saizi wanawake wengi sana wamekuwa very very irresponsible, very very, na the blame tunaekea wanaume. Sijui why we are putting the blame to wanaume. Kama unajua huwezi lea mtoto, my friend, kuwa na uwezo, ukienda kutobwa, kuwa na uwezo wa kununua P2. Kama si kununua P2, my friend, enda kwa nini hospitali za City Council.
Oh, naiona. I have to go and take something. Enda kwa nini hospitali za City Council, chukua zile dawa za family planning, kunywa zile dawa, okay, zuia hiyo mimba. Kama sio hivyo, my friend, mwenye anakuja kukutomba mwambie kuja na condom. Usikuwe mtu mjinga. Imagine unabeba mimba 9 good months. That feeling for carrying your baby for good 9 months, it's very crazy. Alafu yani huo mtoto anakutesa, unateseka na yeye akiwa kwa tumbo yako, alafu unamchukua unamrusha kwa choo. What the hell is that? Hmm? Wanawake waanze kutumia akili. It's the high time wanawake watu hizi si zile enzi mama wa yani mambo ilikuwa tu inafanyika tu hivi hivi. You know there is a lot of way of protecting yourself. Hmm? Niambie saizi kama ni ukimwi, ule mwanamke mjinga kama ni ukimwi angeenda kurusha kwa choo, si angekaa na hiyo ukimwi? Mungu wangu, mtu kama huyo hata heri ungempatia ukimwi, umpachike na ukimwi pa umgonge nayo aende akikufianga huko mbele kuliko kumpatia mimba. Juu hii mimba, imagine mtu anabeba mimba na mtoto ni mzima kabisa. Hmm? Yaani anachukua mtoto anaenda anamrusha kwa choo ya jirani. Imagine. What the hell is that? Niambie mtu ananyatanyata kwako usiku anakuja kutupa mtoto. Yani it's unbelievable how people have become so inhuman. Imagine mtu ako kwako kwa compound yako usiku hivi ameshikilia mtoto hivi anakuja kumrusha kwa choo yako. Hmm? Yani wanawake siku hizi, yani mi sijui mahali imefika. Yani mnaferi, mnaferi kabisa kabisa, and it's the high time wanawake wajifunze, wanawake wajifunze tafadhali. Hiyo ni aibu, aibu tena kubwa sana. Anyway guys, mi sina mambo mingi ya kusema. Nawapenda sana. Thank you so much for being part of this channel. Kindly subscribe, share your comment. How by the way, sijui kama ni mimi tunaonanga sometimes wanawake wamekuwa very very irresponsible. Mm. My friend, watu huku nje wanatombwa, wanapanga uzazi, eh? Wanatobwa kila wakati my friend, wanaweka hizo coils, eh? Wanapigwa mashindano za 3 months, 4 months, 1 year, 5 years, eh? Acha hiyo ujinga. Tunaenda ukitobesha watu mtoto anagrow kwa tumbo anakuwa mzima, yani mtoto mzima kabisa, alafu unamfanyia unyama kama huyo. That's so so inhuman. So so inhuman. Yani kitu imefanya nisikie uchungu sana. Anyway guys, sina mambo mengi ya kusema. Nawapenda sana and I see you in the next video. Bye bye, much love.